Biancazzurri, numero 11 Gualtieri. San Marino che parte subito in avanti, c'è questo gol di Gualtieri.
Zilikuwa sekunde 8 na zaidi ndani ya miaka 28 iliyopita ambapo David Gualtieri alipofunga bao maarufu kwenye timu maarufu yenye rekodi mbaya kuweza kutokea kwenye historia ya soka la dunia, ambapo walicheza dhidi ya Uingereza, bao ambalo linasalia kuwa la pili kwa kasi zaidi kwenye ligi na historia ya kombe la dunia. Timu ya taifa ya San Marino inayoshika nafasi ya 211 na ya mwisho katika viwango vya kimataifa vya FIFA bado haikuwahi kushinda mashindano ya kimataifa katika majaribio yao 166. Timu hiyo imepoteza mechi 185 kati ya 195 walizowahi kucheza, wakifunga mabao 28 pekee na kuruhusu mabao 802 tangu timu hiyo ilipoanzishwa mwaka wa 1987. Au ndiyo asiye na bahati habahatishi. Kiwango chao cha juu zaidi cha kimataifa walichowahi kukipata kilikuwa ni cha 118 mnamo Septemba ya mwaka 93, yani mwaka 1993 kwenye viwango vya FIFA duniani. Rekodi yao ya nadra imesababisha kila bao wanalofunga kushangiliwa sana kana kwamba wameshinda taji bila kujali matokeo ya mechi hiyo hata ikiwa wamefungwa. San Marino haijawahi kushinda mechi hata moja kati ya 30 za kufuzu kwa kombe la dunia na ubingwa wa Ulaya tangu mwaka 2008, huku ushindi wao pekee ukiwa ni mchezo wa kirafiki walipoifunga Liechtenstein bao 1-0 Aprili ya mwaka 2004. San Marino wameshinda mchezo mmoja pekee katika historia yao ya mpira wa miguu kwenye mchezo wao wa kwanza rasmi wa kimataifa mwaka 1990. San Marino ina sifa ya kuwa timu mbaya zaidi barani Ulaya na wamechapa mabao 10 au zaidi mara 7 kwa miaka mingi, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba nchi ambayo ndiyo nyumbani mwa timu hii, San Marino, mpira wa miguu ama soka ni mchezo wao pendwa na maarufu zaidi, lakini pia sio timu yenye wachezaji wa kulipwa wa soka. Na timu hii ya San Marino ambayo watu wa kawaida tu ndio hutokea kucheza soka kwenye timu hiyo, yaani watu wa kawaida kutoka maeneo kawaida wanaingia kucheza kwenye timu hii. England iliwahi kuwapa kipigo cha kishindo kwa mabao 10-0 mnamo Novemba ya mwaka 2021, Harry Kane akiifunga 4 katika mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Hata hivyo, licha ya matokeo haya, San Marino imepata mashabiki wengi na umaarufu sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii, huku akaunti za mashabiki zikipata wafuasi wengine wengi zaidi. Wachezaji hao sasa wanakaribia miaka 19 tangu ushindi wao wa mwisho, huku wakianza mechi zao za kufuzu Euro ya mwaka 2024 mwezi huu. Yaani sasa watacheza mchezo wao wa kwanza mwaka huu wa 2023 kwa matumaini ya angalau kushindana na baadhi ya timu bora zaidi barani Ulaya. Bahati mbaya ikimwandama kiumbe, kumbanduka ni shida, lakini pia ni kangaja huenda yakaja. Tuone basi, huenda ukawa mwaka wa baraka zaidi kwa San Marino.